Waalaikum salaam.
Swali langu nauliza upande wa kudra.
Naam.
Ulituambia mwanzo kama kuna watu wanaweza kuathirika na labda ajali ikatokea katika kundi la watu akawa amekufa mtu mmoja na inawezekana mtu akafanyia uchawi.
Naam. Naam.
Sasa najiuliza, ikiwa kudra amepanga Mwenyezi Mungu mwenyewe utakufa kwa kurogwa, hawa wachawi wanaoroga dhambi zao zinakuwa zinatoka wapi?
Swali zuri. Suala la qadar, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, yani mchawi hawezi kufaulu isipokuwa mpaka atake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hauwezi kukupata uchawi mpaka Mwenyezi Mungu awe amekadiria hiyo kudra anayosema. Kwa hiyo hata mchawi ili afanikiwe kukuroga wewe, iwe Allah ametaka huo mtihani ukupate. Kama Allah hakutaka, atahangaika kukuroga na hawezi, sababu Allah hakutaka. Ikiwa Allah ameandika likufike hilo, ndio litakufika, ndio hiyo kadari ya Allah itatimia. Lakini kama hakutaka, kama Allah hakuandika, haiwezi kutimia hilo jambo. Kwa hiyo sio kama mchawi anafanya anafanikiwa moja kwa moja, mpaka Allah awe ametaka hilo jambo. Kama hakutaka haiwezekani. Sio, unanielewa Sheikh? Nikujibu vizuri eh? Kwa hiyo ipo hivyo, kadari na utashi wa wachawi nategemea Allah mwenyewe, kama ametaka ndio itakuwa, kwa mujibu wa Qur'an. La yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufanikiwa mchawi mpaka Allah mwenyewe atake. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anathibitisha hili.
Kwenye aya hiyo ilishia kusema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah.
Eiwa, katika hiyo mbele kayo, mashaallah, nashukuru sana. Mbele kaendelea, Mwenyezi Mungu akatoa jawabu kwamba haliwezi kumpata mtu jambo isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli Mwenyezi Mungu anasema ma hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kweli kabisa kwamba isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya hayampati mtu isipokuwa kwa idhni ya Allah.